Polisi katika mji mkuu wa Kinshasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wametumia mabomu ya kutoa machozi ili kuyavunja maandamano yaliyoandaliwa na upande wa upinzani. Polisi pia walizuia gari aliyokuwemo mgombea wa urais katika uchaguzi uliomalizika, Martin Fayulu. Kiongozi mwingine wa upinzani Adolphe Muzito, aliyekuwa waziri mkuu wa zamani, pia alikuwemo ndani ya gari iliyombeba Martin Fayulu. Maafisa wa polisi wapatao 50 waliizunguka gari hiyo katikati ya barabara kuu ya Boulevard Lumumba. Viongozi hao wawili walitoka kwenye gari kuzungumza na mkuu wa polisi wa Kinshasa, Silvano Kasongo, huku waandamanaji wakiwa wamewazunguka. Siku ya Jumamosi, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi alisema kuwa anaunga mkono uamuzi wa kupiga marufuku maandamano hayo, akitolea mfano vurugu zilizotokea mwishoni mwa wiki iliyopita. Akizungumza katika mahojiano yake ya kwanza tangu achukue hatamu za uongozi mapema mwaka huu, Tshisekedi amekiambia chombo kimoja cha habari cha Ufaransa kwamba anahisi kuna baadhi ya watu wanaojichanganya na kushindwa kutofautisha kati ya demokrasia na uasi. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.